Barua zama hizi za email kuliko ni
Sikiliza mamkwambile, mie hapa nilipo naandika bajeti yangu ya matumizi yangu ya mwaka nzima, na wazee kama sie, kama hatujaandika bajeti kama hivi tutaadhirika.
Mwinyi. Sikiliza nkwambie, mambo mazuri yaja kutoka serikalini.
Ka Maulidi, hakuna ambiwa niani eh? Nawe si askari wala si usalama wala mfanyakazi wa serikalini.
Mie ninapata mvujo,
Mvujo
hebu njoo nkunywese.
haya haya, nwesa.
Bajeti kuu ya serikali ya mwaka huu wa fedha 2022-2023 itakayowasilishwa rasmi na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Fedha na Mipango, Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya, tarehe 14 saa 10 za jioni. Itaonyeshwa na vyombo mbalimbali vya habari. Wananchi wote twatakiwa tufuatilie. Imesheheni mipango mahususi itakayozidi kuleta mapinduzi ya kimaendeleo ambayo itabadilisha taswira nzima ya nchi yetu, lakini pia ina manufaa makubwa kwa mwananchi mmoja mmoja kama mie na wewe.
Hebu nambia, katika hiyo bajeti we hujapata jambo mundani?
Mpango wa ujenzi wa barabara Unguja na Pemba, ambacho kilikuwa ni kilio cha wananchi cha muda mrefu, ujenzi wa viwanja vya ndege, na mara hii kiwanja cha mwanzo cha ndege kitajengwa Pemba. Mabilioni ya mapesa yashatengwa. Waweza ukatua pale Pemba ukasema kunkubwa la ndani. Ujenzi wa mahospitali, maskuli, masoko mapya makubwa makubwa. Ile tungule ukiipanga utaiosha kwanza, usiwe wewe ingia sokoni ukawajiziba pua na mengi mengineyo.
Sasa Maulidi, huu si mvujo, huu ni mvuje, kwa sababu inaonyesha wazi ile harufu ya maendeleo tu yatakayo ndio yaanza hii.
Na tusije tukashangaa kuja kuona nchi inzungurushwa mabati maeneo mengine zaidi.
Lakini Maulidi, hapa sio watu watazidi kusema
Wewe wakisema waulize washaonapo mkate wa mayai kupikwa uwanjani.
hakuna,
Ehe. Na yale mabati yakizungurushwa kwa ajili ya usalama wetu, haya ikiruka nyundo ikimpiga mtu ya kichwa.
atakufa. Sasa ninalolisema mie, tukijaliwa saa 9 kamili nishakati vini ili kusikiliza kwa umakini hotuba ya mheshimiwa waziri.
Shime wa Zanzibari, tusikilize bajeti kuu ya serikali inayolenga kuleta mapinduzi ya kimaendeleo Zanzibar. Tangazo hili limeletwa kwenu na Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango Zanzibar.